Friend.
So you say rafiki yangu means my friend.
Rafiki Yango.
Yangu.
Yango, my friend.
Yeah, my friend.
Rafiki Yango, my friend. So how do you say like hi, like?
What?
Yo, saa hivi ni saa 12 asubuhi na dakika 6. Naenda zangu PT, naenda zangu kufanya mazoezi, ndo maisha ya jeshi. Unaamka asubuhi mapema, unaenda kupiga tizi, umeweza kupiga tizi ambayo tunaita PT. PT kirefu chake ni physical training, ndio kirefu cha PT kwa watu ambao wanauliza. Yeah, nipo nita drive hapa, wacha tuende afu tuangalie. Tukirudi tunaendelea na vitu vingine. Morning guys. Kwa mara nyingine tena. Kumekucha na makucha yake. Wanajeshi ndio tumeanza kuamka mida hii ya saa 12. Kwa hiyo kwa watu ambao tumezoea kuamka asubuhi sio shida, lakini kama hujazoea kuamka asubuhi, kazi ya jeshi itakufundisha kuamka asubuhi mapema. Umeona, maisha yanaanza asubuhi mapema. Maisha yaanze saa 2 asubuhi, sijui saa 3 asubuhi. Maisha yanaanza mapema. Ukitaka mafanikio lazima uamke mapema. Na jeshi inafanya kazi nzuri sana kwa kuwafanya wanajeshi waamke mapema kwenda kufanya mazoezi. Ukimaliza mazoezi utarudi nyumbani kuendelea kujiandaa na the rest of the day. Asubuhi kumekucha kwenye kambi ya Fort Stewart. Magari kama hivyo, tupo kwenye traffic. Hii ni ndani ya kambi guys. So tutakafikiria labda hii ni nje ya kambi au wapi. Hii ndani ya kambi yetu ya Fort Stewart. Umeona hao wote wanajeshi wanakimbia, wanaenda kwenye makazi yao sasa. Umeona kazini kwao asubuhi. Sisi wanajeshi ni mapema asubuhi ndio siku zetu zinavyoanza. Umeona zianze sijui saa 1 asubuhi, sijui saa 3 asubuhi, asubuhi mapema sana. Onyesha piga PT zangu hapa, enda kuchangamsha mwili kutoka hapo kama kawaida. Yo, nimefika sehemu ya kupiga mazoezi asubuhi. Umeona watu wamepiga PT, sama PT. Kama utaona upande wa kule pia kuna, sijui kama kamera yangu itachukua wanajeshi wale. Wote tupo katika the same uniform. Mazoezi yanaanza saa 12 asubuhi na nusu, sasa hivi ni saa 12 na dakika 23. Bakia dakika kadhaa tuende kupiga tizi. Umeona? Au tunapiga tizi tunaweza tukawa tunakimbia. Sijajua leo mazoezi ya leo yatakuwa nini. Umeona? Lakini sometimes tunakimbia, sometimes tunapiga tizi ya kawaida kwa pamoja. Yeah, that's pretty much it. And then ukimaliza unarudi zako nyumbani. Yep. Hi guys, nimemaliza mazoezi. Yeah, nimemaliza mazoezi saa 2 kasoro dakika 2, tuseme saa 1 na dakika 58. Tumemaliza tizi. Yeah, kila mtu anaondoka, utaona magari kila mtu anaondoka, tunarudi nyumbani. Sasa kinachofuata ni kwenda kujiandaa, kuoga, kula, tuna kama lisali moja na nusu kujiandaa kurudi tena kazini sasa for the rest of the day. Kwa hiyo hiyo ndo routine yetu inavyoanza na yeah, hiyo ndio inavyoenda so far. Let me go, acha niende nyumbani. Yep. Fort Stewart.
Alright guys, good morning again. Kwa mara nyingine tena, shajiandaa kila kitu. Sasa hivi safari inaanza kwenda kazini. Fungua vioo kidogo pate hewa. Naona safari inaenda sasa hivi ni saa 3:17. Natakiwa nifike kule saa 3:30. Kwa hiyo inabidi kidogo nichangamshe matairi, niendeshe kwa spidi kidogo. Ni sio mbali sana napokaa hapa mpaka kule, sio mbali hivyo, lakini unajua jeshini Marekani lazima kila uwe on time katika vitu vyako. Kwa hiyo hivyo unaonekana kidogo mtu upo serious na unachokifanya. Ukiwa kila siku unachelewa, which is I never been late, sijawahi kuchelewa kazini. Mara nyingi mimi kazi yoyote utayonipa nawahi. Obvious Marekani imenifundisha kuwahi. Nilipokuwa nyumbani Tanzania sidhani kama nilikuwa hivyo, kwa sababu nyingi kazi ilikuwa ni vibarua tu. Kwa hiyo sasa hivi nimejifunza kuwahi kazini. Yeah, so kuna mtu aliniuliza swali kwamba je, Marekani unaweza kuwa truck driver jeshini Marekani? Unaweza kuwa truck driver? Yes, unaweza kuwa truck driver jeshini Marekani. Umeona? Unaweza kuwa truck driver jeshini Marekani. Umeona? Na watu sijajua kazi yake ni special, jina lake name la hiyo kazi inaitwaje, lakini najua watu ambao wanafanya supply, wanaendesha matruck. Sisi sometimes tunaendesha truck kama dump truck na hivyo vitu, baadhi fulani za truck za kupeleka material na kurudisha material. Yeah, lakini yeah, unaweza kuwa truck driver, umeona. Na ukiingia kama reserve au National Guard utakuwa na muda mwingi wa kama unataka kufanya kazi full time jeshini, unataka kufanya kazi uraiani, unaweza kwenda uraiani ukaajiriwa. Lakini kama unataka ufanye upate experience, ingia full time jeshini. Kwanza unapata benefit full, umeona, unapata pesa mshahara full, alafu pia unapata experience, umeona, which is itakuwa ngumu sana kupata ukuwa umejifunza tu jeshini kuendesha truck alafu hapo hapo moja kwa moja ukaajiriwa uraiani, huna experience. Lakini jeshi linakupa experience, utake usitake, unalitumikia jeshi, maanake utajua tu kuendesha hiyo truck. Baada after a period of time utakuwa ushajua, ushakuwa na experience ya kutosha kazi, umeona. Yeah. Siku yangu hapa ndo tunakesha leo, tutakuwa hapa kwa muda ya se tazurura humu ndani, kumejaa magari matofauti tofauti, mavifaru, kila kitu. Yep. Na hivi ndo siku yetu inavyoenda. Tuna kazi nyingi za kufanya humu ndani. Hili ni kubwa, ni jengo kubwa sana, sehemu kubwa sana ambayo kuna. Alright. Ya, nimerudi kazini. Oh, it's busy here. So niingia hapo kwenye truck. Take your truck to remove. I say, unaona truck. Hiyo tulimove tulisogeze kule. Nimekutana na sergeant anatoka Senegal. Na ametuambia tufanye kitu. Jamaa anatoka Senegal. Sasa nafurahi sana nikikutana na Afrika wenzangu afu wameendelea sana kwenye jeshi. Nafurahi sana nikiona hivyo. Alright guys, so wacha tufanye hii kazi hapa tumalize, alafu nitawacheck.
Go back a little bit.
But
Yeah.
how about that?
Keep going. Keep going. Come forward.
Forward.
Forward. Forward.
Unless if you want me to turn left or right. I don't know.
Come forward. You're dragging it, but come on. Come back. Come on.
Forward.
Come on. Come on. Hey. Go back. Come on.
Yeah, man. That's the military for you. Ndio jeshi hiyo kazi yake. Sijui kama unanisikia kwa sababu kuna kelele, truck na kelele. Lakini kuna mtu nilimwona amecomment akawa ananiuliza
Je, naweza kuwa truck driver jeshini? Yes, of course. Mi kazi yangu ni engineer, lakini tunaendesha sisi ni operators, tunaendesha karibu ma truck, tunaendesha kila kitu, almost kila kifaa ambavyo sio vya kijeshi, hatuendeshi. What you want?
Put those up. Put those up.
Up.
No, not that. The brake! You're in neutral, right?
Yep. No, neutral. Right now is neutral. You might need
Every tire except one is not braking.
Safe. Yep, coolant level naona tunacheki hapo. Haipo vizuri. Oh shit. Vitu vingine. Yeah, sometimes kuna kazi, sometimes hamna kazi. Kama ikiwa hamna kazi, kama hivi tuna chill, tunafanya vitu vingine. Na hapa nina pepa za kujaza. Yep.
Nah.
Yeah, so I don't want to make you feel like, oh, what this guy is talking.
Nah, you good.
Like, yeah, I'm speaking some Swahili.
You good.
I think you know some Swahili words.
Maybe.
You know?
Nah, I don't know.
Give me one.
Give me one.
You want me to give you one?
Yeah, give me one.
I'm pretty sure you know.
Yeah, I'm Jamaican, I know.
I know, but I'm asking, do you know Swahili word?
Oh, no, not really. Like, what did you just say?
No, really?
No, give me a Swahili.
Swahili is a language.
No, I know, but give me a Swahili word.
I promise you know one. Yep, you already know one. Hakuna Matata. You know that one, right?
Okay. But what's the meaning of that? I don't.
You didn't watch Lion King? Don't tell me you didn't watch Lion King.
No.
Damn.
I only see that on the what you call it?
It's goddamn very popular movie.
I see that on the.
Hakuna Matata means no worry.
No, but what it means? Oh, no worry.
Means no worry.
Oh, no.
Yeah, means no worry.
Okay. Give me something else.
Oh, so yeah. Or like the name of that monkey character in the Lion King, his name is Rafiki, right?
Mm-hmm.
Yeah, Rafiki means friend. So you say Rafiki yangu means my friend.
Friend. Rafiki Yango.
Yangu.
Yango, my friend.
Yeah, my friend.
Yafiki Yango, my friend.
What's what
So how do you say like hi, like what's up? How are you?
Mambo? Mambo is the easy one. If I give you a hardest one, like unaendeleaje, habari yako,
What's mambo? Habari yako.
habari yako, like how you doing?
What's that? How you doing?
Like mambo is like hi or something. Mambo,
What's it again?
mambo.
No, the other one.
Habari yako?
Habari yako.
Yeah, habari yako.
Habari yako.
That's like how you doing, man?
Like how you doing?
Habari yako. What's the language in Jamaica?
Patwa.
What?
Patwa.
Patois.
Yeah.
How it sounds like?
Where you deal with?
Huh? Oh, yeah, what is that?
Yeah. What? What?
What ya deal with?
Yeah. Deal with. Yeah.
Why ya deal with?
Yeah.
Why ya deal with?
Yeah.
What does that mean? What's up?
Yeah.
Oh shit! It's a long thing. Like,
Yeah. Huh?
So all I got is this one dispatch book, but I got all the admin numbers.
Okay.
all right guys, so nimefika kazini saa ngapi sasa hivi? Saa 3:30, sasa hivi ni saa 4 kamili asubuhi. Lakini natoka tena naenda kwenye dental appointment. Kwa nafanya kazi kule, sijui kama utaona hapa ni motor pool ambao tunakuwa tunalaza magari, matruck na kila kitu ambacho kinahusiana na jeshi. Kila vehicle ambayo inahusiana na kijeshi zinakuwa zinalala hapa. Umeona sasa nipo hapa mmeaga, inabidi niondoke, meno yangu inabidi yakaangaliwe na appointment na dental assistance, na dentist. Umeona wameniambia kwamba meno yangu yanatakiwa asafishwe, yanatakiwa pia yajazwe, meno ya nyuma huko yanatakiwa yajazwe. Obvious guys, nataka niwaambie kitu. Mimi sijawahi kuwa na tatizo la meno, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sijawahi kuhisi shida yoyote na meno yangu, namshukuru Mungu kwa hilo. Ila jeshini, uzuri wa kuwa mwanajeshi, wanakukagua afya yako kila baada wherever, kila baada ya muda fulani wanakukagua, wanakupima, wanakukagua. Kama unavyoona wachezaji mpira Wachezaji mpira sio kwa sababu labda wanaumwa ndo wanakaguliwa, wanakuwa wanakaguliwa tu kwa kuwa na ile longevity ya afya yao. Umeona, unaweza sio kwa sababu sina tatizo la meno, sihisi meno yangu labda yanauma au nini, basi ndo kama meno yangu anatakiwa asafishwe basi anaachwa hivyo. Wanakukagua meno yako anatakiwa asafishwe, watakwambia meno yako anatakiwa asafishwe. Sina silipii, kila kitu ni bure. Ndio uzuri wa kuwa jeshini. Umeona, familia yako inapata benefit hizi za kiafya, za meno, za kila kitu. Wewe mwenyewe unapata benefit hizi ambazo ingekuwa kazi yangu ingekuwa kawaida na nimekuja Marekani kwa mara ya kwanza, ninge struggle na vitu kama hivi vya kiafya, ninge struggle na vitu vingi sana. Nyinyi wenyewe mnajua maisha ukiwa mwanajeshi wanakusimplifyia maisha yako ya rahisi sana. Umeona? So yeah, kwa nakimbia kidogo hapa. Na wiki iliyopita nilikuwa na platoon nyingine, nilikuwa tunafanya sidewalk project, wamenitoa kule wamenileta hapa. Umeona, pia huko wanahitaji, ndio ukiwa mgeni sometimes wanakujaribu kuweka kila kitengo kuangalia unawezaje kuperform, unawezaje kuinteract na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeinteract kule vizuri, it was amazing. Kila mtu alikuwa anatamani niendelee kufanya kazi pale sidewalk project, lakini wamenileta huku motor pool. Sasa hivi tuna deal tu kuangalia ma vehicles haya kama hayana matatizo, tunaita PMCS. Unaangalia kama ana tatizo na nini, kama ana tatizo utaandika nini. Umeona, cooperate kidogo ma vehicles haya. Yep, that's it. Wacha niende kwenye appointment yangu ni saa 4:30. Yeah, see you later. Yep, end of Fort Leonard Wood. Oh, I'm bad. Yeah, nimekaa Fort Leonard Wood kwa muda mrefu sana kwa kufanya mafunzo yangu mpaka imenikaa mdomoni. Hii ni Fort Stewart guys. My bad. So Fort Leonard, ni Fort Stewart, Georgia. Se. Leo kuna subiri makini hapa kidogo. Swala ya kuingia barabara hapa. Leo bwana kijua kinawaka kidogo. Sometime bwana Fort Stewart, Georgia, siku ambazo jua likiwa kali linakuwa kali lenyewe. Kwa wale watu ambao mnajua Fahrenheit, sometime inafika 3 digit Fahrenheit some days in summer. Umeona? Inaweza ikafika nyuzi joto 100 na sigari ni nyingi. Alright, it's time to go. Right. Kazi ya jeshi niwaambie kitu kimoja sometime guys, msichokijua. Kazi ya jeshi Marekani sometime inaweza ikawa inategemea na MOS yako. Mimi MOS yangu some days is boring. Some days mnapokuwa mna project, mimi ni mtu, inategemea na wewe ni mtu aina gani. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kazi. Napenda sana kuwa mikono yangu ichafuke. Napenda mikono yangu ichafuke. Sipendi sana kukaa na kuchill. Nikichill maana yake nipo nyumbani nimechill. Yes, I like that. I love those moments. Nikiwa nyumbani, kuna familia, una chill. Lakini nikija kazini sipendagi sana kuchill. Napenda sana tu tunafanya vitu, tu tuna yep, all the time moving. Kwa sababu hivyo ndo njia moja ya kuonyesha wewe ni mzuri kiasi gani katika utendaji wa kazi, si ndivyo? Sasa kazi ya hii MOS yangu, maana siwezi nikasema jeshi yote, sababu jeshi lina kazi tofauti tofauti, lakini MOS yangu hasa hasa hapa station yangu, some days it can be boring kwa sababu unakuta mnafika kazini hamna cha kufanya. Kwa hiyo kama hamna cha kufanya, mnajikuta mnakaa kama mnakaa tu mnashika simu, labda mchezee simu, fanye, yani unakuta hamna kitu cha maana kikubwa cha kufanya. Unaweza ukasema, mtu mwingine anaweza kusema, "Ah, yeah, I love that because umeona ananipa muda ambao nalipwa, at the same time sifanyi chochote." Umeona, unalipwa Na hufanyi kazi. Yeah, some people they might think that way, but for me, kwangu mimi napenda sometime, yeah, kufanya kazi kunachosha, lakini napenda kufanya kazi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya kazi kwa sababu napenda kuonyesha jinsi gani naweza nikafanya I can make things done. Umeona? Napenda sana kuonyesha watu wamenizunguka kwamba yeah, I'm the right person of the job. If you tell me to do this thing, make this road, I'm gonna make this road. Like straightforward. Ukiniambia mimi nifanye kitu fulani, nitakufanyia hicho kitu fulani na utakuwa surprised, utakuwa amazed. Huyo ndio mimi. Kwa hiyo sasa ikiwa siku hatuna kazi, tunavaa tu uniform alafu nakuja kazini alafu hamna kazi, I get very bored. I get very very bored. Na nakuwa si enjoy sana. Lakini it is what it is. At the end of the day tunalipwa. It doesn't matter umefanya kazi, hujafanya kazi. Umeona, tulipi kwa masaa, sisi tunalipwa salary. Umeona, which is the best way to kumlipa mtu. Mimi zamani kabla sijaja Marekani nilidhani kulipwa kwa masaa ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa watu wa chini. Ukiwa unataka maendeleo haswa ya bora ulipo kwa salary. Lakini salary iwe nzuri sasa, salary iwe ina maposhoposho, umeona, ina benefits, umeona. Sometimes hautaki hata maposhoposho mengi, unataka benefit nyingi, na jeshi ndo linasaidia hivyo. Linakupa benefit nyingi. Umeona, poshoposho zipo lakini benefit ndo ni kubwa. Kama benefit za hivi naenda kuangaliwa meno yangu bure, kila kitu changu bure. Umeona, silipi shilingi 10. Those are the thing I want with my life. Yeah, nimefika. Yeah guys, nimefika. Hiyo ndo hospitali, ni clinic yetu hapo, ni clinic. Umeona hiyo hapo. Umeona kuna watu wamepaki pale gari. Kwa hiyo hiyo ni clinic yetu hapo, ndo tunakuja kuangaliwa. Yeah, subiri nikaangalia meno yangu. Sijawahi kufika kwa dentist maisha yangu yote. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza naenda kwa dentist. Man, I really love when you just get treated for free, man. Yani unavyoangaliwa afya yako unatreatiwa kwa free. Yani that feeling is super amazing. Umeona? Super amazing. Kwa hiyo acha niende kwa dentist. Alafu tukutane baadaye tena. Yep. See ya. Yeah guys, nimeingia hapa. Kuna TV, kuna siti hizi. Nikae nyuma. Naambiwa nisubiri hapa. Yep, kuna maji pale. Sema kunywa maji. Yep. Nasubiri niitwe jina langu niingie kwenda kufanya masuala yangu ya meno. Right, this is a clinic. Yeah. Yes. Bro, I'm done with the nimemaliza na masuala ya dentist, lakini sijamaliza tuseme, kwa sababu natakiwa nirudi tena Alhamis, siku Alhamis. Bro, I'm sorry na natema mate sana kwa sababu walichonifanyia mdomoni kwangu hakiumi. Wanakwambia inaweza ikawa baada ya ile procedure ya kukusafisha meno mafizi au gum inaweza yakauma kwa siku mbili tatu, kwa sababu wanakuwa wanasafisha kila kitu. So man, I'm sorry. Ko wanatumia kama kuna liquid fulani wanatumia na kuwekea mdomoni kwa kusaidia usinini, wa kupunguzia maumivu. Lakini in general sio kama kitu kinachouma. Watu ambao washafanya hii procedure nahisi wanajua. Watu ambao hamjui, hamjawahi kufanya procedure ya kusafisha meno, sio kama inauma sana, lakini ni uncomfortable sometimes wanavyokuwa wanapita kwenye ufizi na kusafisha meno, inakuwa a little bit uncomfortable to be honest, na zile tools wanazotumia kusafisha. Nimekuwa kama mama mjamzito ese, kama mama mjamzito. Wamenisafisha upande mmoja, upande wa kulia, wameniambia Alhamisi nirudi nisafishe upande wa kushoto. Kwa sababu kila kitu Marekani ni muda. Kwa hiyo wana muda wa kufanya vitu vyao. Ukiisha ule muda wao hawana muda sijui wa kusema oh, basi tutaendelea tu kufanya. Marekani wanavyofanya kazi ni everything by time. They tell you your appointment is, muda wako appointment ni saa 4:30, fika saa 4:30. Ukichelewa imekula kwako, muda wako umekula kwako. Kwa hiyo ukifika wakisema labda saa 4:30 mpaka saa 5 kamili, wana nusu saa kufanya hiyo kazi, watafanya ndani ya nusu saa, haizidi haipungui. Kwa hiyo yeah, that's America for you. Hivi nitaenda nyumbani kula, baada ya kula kila kitu narudi kazini saa 7, yeah, saa 7 kamili. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 17 na dakika 17. Kwa hiyo nitaenda nyumbani, kila kitu changu ni ile nijiandae, alafu nirudi tena kazini saa 7 kamili. Kwa hiyo nitakuwa na nusu na lisali moja na nusu saa, lisali moja na nusu saa kufanya kila kitu kabla sijaingia kazi, sijarudi kazini. Yeah, Alhamisi narudi upande wa pili kusafishwa, wameniambia hapo dental assistance clinic. Alafu baada ya kusafisha inabidi ni kujaza meno, wenyewe wanaita fill. Wanajaza meno kama amechimbika kidogo wanajaza. Umeona? Wanakutekea. Yaani hicho nashukuru Mungu kwa jeshi wanatutekea. Hivi ninavyoongea naongea kama nimejaa mate. Hivi ndio wa mama wajawazito mnavyohisi hivi saa zote. Maana naonaga mnatema mate sana. Hivi ndio mnavyokuwa mnajihisi. Nilikuwa nahisi kabisa uchafu unasafishwa sasa. I'm sorry guys kama naonyesha meno yangu sana, lakini yeah, najaribu pia kujiangalia kwenye kamera. Najiangalia kwenye nini? Oh. Yeah, wamejitahidi, wamefanya kazi nzuri. Meno unaona kabisa utofauti, yalikuwa machafu. Tunapiga mswaki kila siku, lakini mswaki sometimes haukufanyi meno yako yawe super. Unajua kuna wale matajiri, nishai kuonaga watu wenye pesa, ukiongea nao wakicheka meno meupe. Sasa najiuliza hawa wanapiga mswaki kama sisi au wanapiga mswaki special? Maana mimi napiga mswaki sometimes mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla sijaenda kulala. Lakini bado meno yangu hayajawahi kufikia kile kiwango cha kusema meupe. Kwa hiyo nikiona watu wana meno meupe najiuliza wanafanya nini? Kumbe ni kusafisha meno. Sisi wa Tanzania hatuna kawaida au sio kawaida au pesa pia. Unajua kusafisha meno ni pesa. Kwa hiyo ni expensive. Mimi mwenyewe nafanywa hapa kwa ajili ya jeshi. Ningekuwa nafanya kwa mfuko wangu, kwa pesa yangu mfukoni, it's a lot of money. Sijajua shilingi ngapi. Mwenyewe angalieni Google hapo mfuatilie ni kusafisha meno ni shilingi ngapi. Alafu mje kuniambia kusafisha meno, mcomment hapo ni shilingi ngapi usual kwa Marekani au kwa Tanzania. Kuyasafisha tu, sio kujaza, kusafisha peke yake. Kwa hiyo sometimes mswaki tunapiga sawa, lakini mswaki haujitoshelezi. Umeona dawa za meno zile hazitoshelezi peke yake. Unahitaji vitu vya ziada ambao umuone daktari professional kusafishe kwa vifaa professional, atoe. Yep, make sure everything look neat, neat, neat and white and clean. Yep. Alright guys, wacha nianze kuendesha nirudi zangu nyumbani. Alright yo, nimemaliza kula na kufanya mambo yangu yote nahitaji, nimepika, nimekula. Yeah. Sasa hivi narudi zangu tena kazini. Sasa hivi ni saa, yeah, nimemaliza kila kitu ndani ya kama lisali moja, bado na nusu saa kabla sijaingia kazini, lakini nitaanza kuendesha kutangulia kwenda kazini. Yep. So that way Marekani unabidi ujali muda bwana. Kwa tumejifunza hivyo. Ukifika nchi lazima ujifunze kwamba muda is everything. Kwa hiyo unajifunza hivyo. Yeah. So guys. I have to lock this door. Asubuhi nilishaandaa nyama. Ipo wapi nyama yangu? Nilishaandaa nyama. Kwa hiyo hapa naiunga tu. Utaona. Umeona? Naiunga tu hapa chap chapu. Umeona? Sasa kabla wakati naiunga nataka tupige story moja. Bwana, ndugu zetu, nchi yetu Tanzania, please please, jitahidini kwenye kujenga nchi, jitahidini kwenye kuifanya nchi inaonekana vizuri, kwa sababu sisi tunapata shida sana huko tukianza kuelezea nchi zetu. Umeona, mzungu ukishamwambia bwana anatokea Tanzania, anataka angalie Tanzania Au unatokea Afrika, nataka angalie nchi yako kwenye ramani, aiangalie picha, je, umetokea mji gani, angalie una ukubwa gani. Sasa kama ikiwa nchi umetokea sehemu ambayo mimi inakuwa natia unyonge kusema kweli. Umeona leo bwana nilikuwa naongea na huyu ni sergeant, ni 5, ni mwanamke. Umeona kati tunaongea ongea bwana, nikamwambia bwana, tukawa tunaongea kila mtu ametokea wapi. Umeona nikajitambulisha nimetokea Tanzania, mji gani. Sasa ananiuliza mji gani, mji gani Tanzania? Ipo sehemu gani? Umeona nikamwambia Dar es Salaam na nini. Kwa hiyo akabidi aanze kuigugu, anaangalia mbele yangu akasema ah, see. Au hii kitu inatiaga majonzi sana kama unataja nchi yako afu watu wanaiangalia afu unaonekana umetoka nchi ambayo man, sitaki kusema lakini useme local. Kwa hiyo uzuri Tanzania bwana tunajitahidi, kwa Dar es Salaam kidogo tunajitahidi, tumeimprove. Uzuri bwana sergeant akaiangalia kile kidemu, kikaangalia umetoka kwenye mji, yeah? Kuna it's pretty nice. I mean, it's a kind of big city, huh? Akaniambia kama mji mkubwa fulani. Nikamwambia mji mkubwa. Alafu akaniuliza huo ni main city? That's the capital. Na nikamwambia capital sio hiyo, hiyo ni mji tu wa kawaida. Capital yetu ni Dodoma, umeona? Kwa hiyo hiyo inatia moyo kwamba kuona da angalau na sisi kidogo tuna kimji cha kusema bwana nimetoka Dar es Salaam mji fulani, kuliko kusema nimetoka sehemu gani alafu akiangalia anaona pori. Tunajua Afrika wazungu wanakuwa na notion Afrika kuna mapori tu na wanyama. Kwa hiyo wakiwa wanaangalia na nyanya zangu hapa. Vitu nafanya guys, nafanya vitu kwa haraka haraka kwa sababu na lisaa moja na nusu kupika na kila kitu afu nirudi zangu. Sasa wazungu wengi wana notion, wamekuwa sio swalaumi wao na walaumu viongozi wao. Media za kizungu nyingi ni za kizushi, nyingi zikionyesha upanda au uwanda wa Afrika wanaonyesha tu sehemu mbaya mbaya. Kwa hiyo watoto wa kizungu wengi wamekuwa kwamba Afrika ni wanyama, Afrika pori. Umeona? There is nothing good in Africa. Kwa hiyo wachache ambao wanakuja kutembea, wale watalii wengi ndio wanakuja kujua kumbe Afrika nzuri. Lakini wengi ambao hawajawahi kutembea wanakuwa na stereotype mbaya kuhusiana na Afrika. Kwa hiyo sasa wakiangalia vile, ukishamwambia mtu unatokea Afrika, akitaka kuiangalia kwenye Google angalau waone maendeleo kidogo. Umeona, tujitahidi bwana, nchi zetu jamani, tuweke maendeleo, tusiaibike jamani Ulaya huku eh. Kwa sababu mtu akishaanza kukuona na accent anaanza kuuliza umetokea wapi, hapo kasema umetokea sijui wapi wapi huko, akaigugu akaangalia akaona da, huyu jamaa ametokea maisha gani haya. Umeona? Yeah, so ku add up kwenye kutokea wapi, kuna mmoja ni African America huyu dogo, umeona dogo. Umeona? Sasa katika kuniuliza nimetokea wapi, aliniuliza hivi Afrika kuna maji safi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinazalilisha sana, kwa sababu media za kizungu bwana zina uzushi sana kuhusiana na sisi Afrika, zinatupakazia sana kwamba Afrika hamna maendeleo ya hivyo. Lakini uzuri kama sisi wenyewe tunafanya maendeleo, serikali zetu zinaweka maendeleo, ni rahisi sana mtu hata akigugu akiangalia, ah, kumbe Afrika sio vile tunavyoona kwenye TV watu wanaonekana watu wanakufa njaa. Afrika ni kuna miji imeendelea, Afrika kumeendelea, Afrika kuna utalii, Afrika kuna vitu vizuri ambavyo sometimes hata huwezi kuvipata Ulaya, unavipata only in Africa, umeona? Only in Africa. Vitu kama safari, umeona, the luxury tour only in Africa. Kwa hiyo mtu akikuuliza kama vile mtu ananiuliza, nakuwa nakereka sana mtu akiniuliza kama hivyo. Nakuwa na tu najaribu kuwa polite kumjibu, lakini nakereka sana mtu akiniuliza Afrika sijui kuna maji, sijui Afrika kuna miji mikubwa. Yani what the heck you talking about, man? Kwa hiyo nakuwa najaribu kujibu polite, lakini nakuwa nachukia kwa sababu umeona, napenda sana na sisi angalau uzuri ndio hivyo. Sisi Dar es Salaam kidogo tumejiendeleza bwana, kimji chetu. Nairobi sometime, Nairobi pia mmejiendeleza sana Kenya. Umeona, I'm very proud of those big cities sababu zinakuwa zinatu represent sisi immigrant huku Ulaya. Tukisema tunatokea Nairobi, mtu akiangalia Nairobi anasema ah, angalau yeah, it's a big city, umeona? Kuliko kumwambia mtu unatokea sehemu fulani afu inatia unyonge akiangalia kwenye ramani, umeona? Yeah. Alright guys, na hiyo ndo siku yangu imeisha kwa leo. Ni saa leo kidogo tumechelewa kutoka. Tumetoka saa 11 kamili. Sometimes ndo military ilivyo. Kuna muda mwingine unatoka mapema, kuna muda mwingine unachelewa kutoka. Kwa hiyo Huwezi ukalalamika sana zangu nyumbani. Kwa hiyo ndo kazi ya jeshi inavyoenda, na hiyo ndo rutini yangu almost itakuwa kila siku. Inaweza ikawa ikabadilika kutokana labda na labda tuna mission gani au kuna mission mpya tumeambiwa tufanye hivi. Unajua kazi ya jeshi is very unpredictable sometimes. Sometimes it's very predictable, inaweza ikawa same. Unatoka nyumbani unakuja unafanya asubuhi, unaamka unaenda mazoezi, ukitoka mazoezi unafanya hichi na hichi, lakini some days ni unpredictable kwa sababu umeona, kwa sababu labda utakuwa kuna mission, labda amekwambia hey, leo tutakuwa tunafanya hichi na hichi na hichi, kwa hiyo utakuwa umeenda kufanya hivyo. Kwa unpredictable, sio ni kazi kama ya ofisi au kazi ambayo labda unafanya kazi fast food, unajua kila siku utakuwa unatengeneza vyakula. Sometimes unakwambia fanya hichi, siku nyingine fanya hivi, siku nyingine mission yetu ya leo, our mission today is going to be this, our mission today is going to be this. So it depends on your leadership what they going to tell you, but in a basic bottom line, kila siku almost itakuwa hapo kwenye cooperate, umeona, sababu sisi ni operators, umeona, kama ikitokea barabara au miundombinu fulani inatakiwa kujengwa, we taking care of those. Yeah, that's my vlogging for today. Let me go home. Bye bye.